Wewe ulikuwa unasema ulikuwa captain wa DH tu.
Nilikuwa DH captain, msee. I was like the ruler. Mi nilikuwa na rule shule, msee.
Ah.
Unapata hata unasikia nilikuwa na, sikuwa naitwa na my official name. Nilikuwa naitwanga Baseman, yeah.
Baseman.
Throughout high school, Baseman.
Yeah, sisi mnasikia hiyo base.
Eh?
Shule mzima, msee.
So hiyo ndio sauti ulikuwa unasema hii inatana mtu ona asubuhi.
Unatambulika tu na nickname. So unasikia ati unatumana ati naitwa jina yangu official, unasikia ndio na like niko na okay like zile common names kama Ian, ati unatafuta Ian mgani unless useme Baseman.
Hiyo ni wengi.
Ah, sawa, ako form for South huko hivyo. Na ni public school, unajua ni public, unajua venye public watu wako na vichwa mbaya huko.
Wewe ndio DH captain. Na wanakuanga wengi.
Na wanakuanga wengi. So mimi nilikuwa naambia tu msee utaniletea tu kichwa, lakini at the end of the day mimi utaniambia kitu.
Shule yetu tulikuwa 100 and what? And class yetu ilikuwa stream ya 44 only.
44. Si Adaro ilikuwanga almost ka 70.
44 students. I was class number 14.
70, watu 70, imagine class moja.
Hey, 70.
But kulikuwa fine.
Mi ninasikianga kwanza hii mastori ati people are like ati form 4 peke yake mlikuwa over 300.
Form 4 there. Kuna zilikuwa hivyo.
Why?
Si total form 4 tulikuwa sasa class ya wengi.
Daroka 5 6.
Alafu unapata kuna ule legendary lazima ajulikane na the whole school.
70.
Okay, I was among those people.
Yeah.
Mi nasintabraga hapo.
Sasa shida mnamaliza shule mnanyamaza.
Mimi
Mi hata unasikia mtu anani approach
mimi bado sijanyamaza.
Fame iendelee.
huku nje ananiambia, si urudi shule msee.
Mimi
Rudi msee utuservingi, hata kama ni kutuserve wewe tuserve tu, rudi tuwe shule.
ni fame sina.
Because the power. Nilikuwa na power.
Mi shule nilikuwa mtiaji, nilikuwa hapo tumefanya kosa napeleka kwa prinsi. Kuwasema, kuwasema, kuwasema na napatiwa do.
Sasa unasikia okay, si group
Mi nilikuwa mi
Chocha.
yetu.
nimaiandikiwa aki walai, mi naye nilikuwa ngarini mpaka so hyper. Hey man, I was so fucking, hey, I was hyper. Yaani mpaka director wetu alinichukia. Like, I am not even lying, our director didn't love me. Hey.
Juu ulikuwa unapendwa.
Yeah, a lot of people used to love me. The teachers loved me. The students loved me. Like I told you again, nilikwambia nilikuwa entertainment prefect. That's something I never campaigned for. I just showed hiyo nili siku campaign. Unaona ile yenye unaenda kuuza sera, oh, mkinichagua na hakikisha mtakuwa mna watch ngwati.
Wow.
Mkinichagua.
Unawekea hapo waone kwanza zile za Latin Americans.
Yeah, I didn't do such, but I think waliona tu hiyo potential yangu ya having that. But then our director, Mungu wangu, na alikuwa priest.
Huyu ndio ule msichana anaekeanga watu madem ebony.
Mpaka akaambia, nakumbuka clinics ya mdogo wangu, my assistant, aliambiwa, this girl has gone to team up with another form 4 very, very inaitwaje, indisciplined girl in form 4, and then she advised her to become the entertainment prefect.
Saenta. Kumbe ni
What is it adding in your life? Like, sasa dem anapigwa kelele because of becoming an entertainment prefect. I'm like, my God.
wewe ni unapigiwa sasa kelele.
Yeah, the assistant ana mama yake, she, okay, the man.
Wewe ndio ulichaguliwa ukachagua assistant.
Hapana, mimi hata sikujua assistant yangu atakuwa nani.
Ile aliitwa tu.
Aliitwa tu, mi niko like, eh? I'm like, okay, I accept the assistant, and then like nasikia anakuja kunipatia story venye nimepigiwa ati, nimepigiwa kelele juu ya kukuwa assistant ni kuwa entertainment prefect.
We Baseman ulichaguliwa.
Eh?
Usikimi hata by hizi shughuli za campaign. Mi sikuwa nachoka kuenda campaign.
Wewe ulikuwa unaenda?
Ni watu walikuwa tu automatic wanajua ndio tunataka huyu. Mi sikuwa naenda by the way.
Like,
Huku campaign.
First time, okay, first time kuna first time kulikuwa na first round ile ya wasi kuna wenye walichaguliwa. Then sasa after wametoka, sasa si tena nika campaign the second time. Sasa unapata mimi hata sikuwa na shughuli ati hiyo naingia class to class ati hiyo mkinichagua mtakuwa mnakula pilau daily. Zi, tuko shule msee, mimi labda niwaambie tu wenyewe, mimi sitakuja niwadanganye. Shule si yangu actually. Labda tu tuongeze tu something on the meal. Meal budget yetu at least iko na kakitu ndani. Stuff tu fiti. But then unajua ukiambia wase ukweli ni hivyo. Kuwadanganya ati mtakula pilau daily alafu kesho uchaguliwe kesho kukosekane pilau.
Ugali.
Ati ugali ya uongo watu watajamba.
Kitu watu wanasahau DH captain hata kwa conversation ya kununua chakula ya shule.
Mimi niliwasho mi
Akwangi kwa budget na nani?
Yaani anangatia lori ingi kikiingia mchele kaa wengine.
jo. Mi sikuanga napenda favorism ati yo nini. Mi by the food ingeisha ati yo. Mi ateri nikose food but students wote wapate.
Hey, mwanasiasa.
Shem, hii sound itatokea poa juu hizo anaongea hii side.
Oh, yeah, ni oh, sawa sawa.
Inue alafu isukume hii juu unatoa una.
Nichapia hapo hivi, hapo iko sawa.
Tunatuangalia tukiongea.
By the yeah. So unapata
Pia nyinyi viewers, mwisho masikio zenu pia zinasikika mahali papoa.
Unajua
Mmeka masikio zenu hivi kwa TV ndio msikie tukiongea. Eh? Msubscribe hapo ndio tupate do za kununua mic za maana.
Bana, subscribers yote yetu zile za kuhangisha kwa
Si hizi zenye
Saizi we are broke.
tisho.
zinaonekana, zenye hazionekani.
Saizi we are broke. Saizi we are broke. We, sasa unajua by the way tumesahau tunafaa kuongea loan hapa.
By the yeah, by the about loans
Ah.
Tumesahau tunafaa kuongelea maloan hapa.
Speaking about loan.
Unapata, unajua nilikuwa na cheki online. Mjamaa anaambia msee ati sahii kuna biashara loans zinapatiwana hapa nje. Inapatiwana kama one what? Unaweza patiwa 30K ya kufungua biashara. So unapatiwa ukishapatiwa 30K, unaingia unachukua zizi macontainer. Una book moja hapo. Unafungua biashara ya ngoja, hata before ufungue biashara unaingia sasa hizi ma digital app loans. Unaenda unakopa kwa different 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 digital app loans mpaka zinafika 150.
Huko Tala, huko sijui wapi.
Inafikisha 150K. Ushafikisha 150K, unafungua nayo biashara ya chakula hapo kwa container. Unauza chipo, unauza watu sausage, kuku, nini nini nini, unafungua biz. So unajua watu wenye watu watakutrack peke yake ni watu wenye walikuja wakakupatia pesa ya biashara loan juu wao kulikuwa ground. Wakuja wakakupatia ukafungua biz kwa container. So unaichapa hawa watu wengine wa digi app loans. Hawa watakupea two loans, ni simu watakupigia pigia, wewe hiyo simu umeacha hapo, ushachukua namba nyingine ya biashara. Unaanza. Na wakikupata ground, unaweza uzia msee hiyo biashara ama uhame uende kwingine. Na hivyo ndio umeenda na hiyo pesa.
Saa unapata most kuna sijui wanaitanguaje hao. Au wanaitanguaje hao? Kuna hao fulani ukikosa kulipa maana wanakuja hata wanakudinya mzee. Mimi hata sijui rada.
Shylocks, hata Shylocks ama wanaitangwa mashylocks ama Shylock.
Mashylock.
Ui, alafu
Wanatembeanga na tuuba fulani.
Umesema sasa unaweza kaa na loan ya mtu kuja upandwe.
na wanavanga tu, wanakanga tunguri like, hey man.
Kibazenga kinakukujia hapo, oh, lipa deni kaa una hey.
Ameungaunga hivi.
Hey.
Mimi na
Wanapenda unadhani unashangaa inakaa kampuni ya Uber lakini si Uber.
Na mbona wanakuanga wamestunya hivyo uso?
Sijui wanaitanguaje.
Momentum mama.
Ah, zi.
Mimi najua ingine inaitwa Momentum, huwa wanakutumia wasi wameunga wanakuwa ras mbaya.
Momentum Credit.
Wanakupatia loan ya gari.
By the hizi ma logbook loans nini nini.
Unaacha logbook. So umepatiwa mita ama 600K. Unaacha logbook hapo. We unaenda unatoa gari yako port, unaleta, unaendesha, unaendesha. Unalipa, unalipa, imefika mahali umebakisha kitu kama so ama 150. Imekusumbua kulipa, umeshindwa venye utailipa. Ah, dakika kiasi kwa barabara. Unaona msee amesimama na polisi na roadblock, unasimamishwa gari.
Wa.
Unaambiwa wacha gari yako hapa. Na hiyo time unaacha gari yako hapa hivi, customer mwenye anafaa anunue hiyo gari yako ako hapo.
Ako hapo.
Anapatiwa hiyo nini, anunue hiyo gari, wewe unashukishwa ukae hapo. Imagine uliitisha loan ya mita ukalipa na almost kitu kama 1.3 M. Ulibakisha tu so hiyo gari ikuwe yako, imeenda hivyo. Huyu msee mwingine ashauzia hiyo gari same same price.
But you feel like, but like that's the very unfair actually, because kama mseme bakisha so pekee, at least mpatieni tu time amalize tu Kenya Kenya venye anataka kulipa actually, yeah.
We ameshow hadu, ameshow nini hiyo bana.
Ati juu walikutafuta kitu kama mwezi, wewe kuwa we bado ulikuwa umeacha tu simu hapo. Umeshachukua gari port, unaendesha huku barabarani, unaendesha huku barabarani tu una flex hiyo gari mbaya.
Ndio maana sometimes it's good to nini, to communicate. Naweza waambia okay, I'm going through something hivi. Usibambo umeenda sijui wapi, unakuja unakuta gari hakuna actually. Sasa unapata inabaki ni hivyo yani. Na hakuna venye utaanza kulaumu mtu ati yo gari
Kenya majamaa
And then another thing
hiyo mimi na
Kenya ukiendesha flash car,
about these loans, huh?
Kenya ukiendesha flash car na unaendea online unaambia sasa ati I'm going through sa, oh, atakubash.
wallahi.
Uza gari ulipe hizo deni.
Ask Cairo.
Uza gari.
Wow, where else Cairo?
Ask Cairo.
By the way, Cairo has gone through a lot.
Eh?
But msee ni namtambua by the way. But all through that ame perceive by the way. Ame perceive.
Baada ya ile Porsche yake.
Na bado Porsche iko. Ama ilichukuliwa, nilitaka imechukuliwa. Alirudishiwa.
Alirudishiwa. Juu majamaa wanapitia hapa shida na hizi loan. Unapata msee hata ako kwa wasee wa mshahara kila mwezi. Unapata msee amechukua salary loan ya bank, si ndio? Ameitisha kaa inaitwanga aje? Kaa 50 Gs. For 3 months.
Akachukua na logbook.
Si ndio? Kuna logbook hapo. Hiyo ni salary loan. Si hiyo salary loan umeweka kwa bank fulani Na hiyo bank ndio mshahara yako huwa inaingia.
Oh, mshahara yako ingia.
So watakata automatically ikiingia, si ndio?
Mm.
Alafu kuna saa zingine huwa wanakawianga kukata. Yeah? So kwa unapata siku nyingine hiyo ilikuwa mimi kaa 2020 huko time ya corona. Ukishaingia huko mshahara yako ishaingia hapo hivyo. Umeitisha salary. Pia mimi nimepata
Salary.
Salary.
tongue ache.
Salary.
Hey.
Inaitwa tongue ache.
Kuna muscle pull ya ulimi.
Ulimi ni mzito, inafaa nimeze mara moja ndio ikuwe light. Sasa unapata mshahara imeingia, nimesota, nimechukua salary loan.
Ni salary, yeah.
Salary loan. Nimechukua salary loan ama salary loan ya 3 months, ndio? Sasa unajua umechukua kaa kitu kama mbao. Sasa hizo mshahara yako maybe inaingia kitu kama tuseme kaa hapo 15 ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Kwa mwezi umechukua for 3 months. So kumaanisha wase wanafaa plus profit yote wanafaa wakate kitu kama 7500, 7500, si ndio?
Yeah, monthly.
Inafika mahali sasa unaona hiyo day nini yako imeingia. Si unapima wamechelewa kukata. Una withdraw yote, unalipa lipa kila kitu yako, shughuli yako yote. Wakuja unakumbushwa hujalipa hiyo nini?
Mhm.
Hiyo salary loan.
Yeah.
So unajua ime compound ikakuja kwa next month.
Walai.
So next month itakata ya hiyo mwezi na ile yenye uliata.
So ni 14, let's say kama yote.
So ni 14 unafaa ika 15.
14 15 Gs.
15 Gs.
Hey.
So unajua ndani yenye inabidi ufanye. Inabidi uweke ndani, uilipe yote, ukope tena ndio at least rudi mob na hiyo 3K.
Yeah. Hey.
Ndio
Ni bulanda bado.
at least ubaki ka 3K juu pambane nao venye utaweza ishi nao.
By the utasurvive.
So kwingine utabaki umekopa kopa, umekopa kopa, umekopa kopa. Utaingia hapo tena umekaa thao nini hivi nini, ulipe tena nayo tena uitishe tena hata kama umeenda pabaya na kurisk risk risk tu. Sasa ndio tunasema kama salary kuishi nayo ni tricky. Lazima tu mtu abalance tu na kitu kama side yenye juu. Kama una side hiyo sana ndio unadependia peke yake, ai. Inafika mahali unakuwa tied up sana.
Yeah. Yeah, but still penye unaishi bado, kama unaona penye unaishi rent ni very expensive, Usiingie ati hapo unaishi juu unachukua salary loan, itakudrain akili vibaya sana.
Mhm. Mhm.
Juka nikwambie saizi kuna hata niseme aje, saizi hata kuna affordable rentals.
Affordable. Okay.
Labda ya affordable.
Nyumba saizi zimepanda.
Hey, but hey,
Huwezi compare prices za nyumba sahii kama na kitu kama 2020 ama 2021.
mi hata siwezi relate na affordable rent sahi.
Saizi ile nyumba yenye mtu aliingia 2021 atoke tena mtu mwingine aingie, hautalipa rent same kama na ule jamaa alitoka.
Hii inapandishwa bei actually. Yeah. Itapandishwa tu actually.
Imepandishwa saizi.
Yeah.
Saizi kutafuta nyumba ni kama kitu ingine trick sana.
Yeah.
Nyumba ile yenye in 2021 nyumba ungekodisha na 30K ilikuwa nyumba noma. Saizi 30K ni nyumba hizi old building.
Mhm.
The old ones.
Juu the new ones zinakutisha kaa 40 for two bedroom yote ipande hivyo juu.
Mhm.
Yeah, alafu tena ziko squeezed actually, unashangaa mbona ninyima nafasi ya nini?
Wewe uko na loan?
Z.
Nyinyi ma student mnakopanga loan wapi?
Mi ove sahi niko na loan, niko na almost a million.
A million.
A million dollar, a million ya HELB.
Ya HELB.
Umekula kuanzia lini?
Nimeku
Kwani ulisoma zote? Ulisoma degree, masters, PhD yote?
Haki ya nani? Mi nilipiga hesabu hivi, Mungu wangu, God help me akiwa what?
We ni doctor? Students loans zinakuanga tricky pia kwanza majuu.
Student loans.
Kwanza majuu ndio mbaya man.
Majuu unapatiwanga students loan nyingine. Mimi nashangaa unakuwa na student loan unasoma alafu una graduate, unamaliza
Halafu unakosa kazi.
Sasa unakuja huku nje sasa unatafuta kazi, unaanza sasa kuilipa sasa.
na unakosa kazi.
Hii ni mbaya bana.
Na ndio bado unaanza kuilipa.
Hey.
Jo, mpaka uimalize. Alafu unasikia like inakuanga very funny ati huwezi fanya vitu kama uko na sijui student loan, huwezi chukua nini juu uko na student loan. Unashangaa what the hell? Mimi the only by that
Hata kuna maloan zingine banki hizi kupatia kama bado unalipa student loan msee.
unashangaa rada.
Wanakuanga na hiyo data. Kama bado hata uko na HELB hata hawezi kupatia la hutakuwa liable kupewa loan ya maana kwa bank.
Unajua tena shida ya student loan wanaitishanga KRA. Sasa iko hapo like why do you people want to chome us?
Ni mbaya lakini.
So right now mimi nikimaliza hivi shule namaliza na almost a million debt because I have to pay the
Usikiwe KRA. Usikiwe KRA ukirelax tu hivi. KRA ya account yako bora ifikisha mita wanakutafuta. Kama ulipi tax.
Imepitisha mita na una file nil returns.
Ikifikisha mita.
Na inaripotiwa, banki inaripoti to KRA, wanakuja kuvisit.
Mi si eri ni handle cash basi.
Uexplain imetoka wapi.
Si ni eri ni handle cash.
Wanakutumia SMS, hiyo akaunti yako imeblokiwa mpaka upatiane sababu.
Kwanza hizi za nini za PayPal. Mna withhold do ya nini?
Hizo stuff zinakuanga tricky sana.
By that. Sometimes kunini kudeal na hizi banks za majuu. Okay, let's say kama PayPal, let's say umeiweka kama savings account. Inafika mahali umeweka do ama do unatumiwapo do from someone ama business fulani kidogo inakuwa frozen for almost like a year. Si, ya nani besi ya Mike Sonko ilifanyangwa hivyo?
Ya Mike Sonko ilikuwa frozen na how much?
Ilikuwa is it ilikuwa a lot of money msee.
Hey, it was a lot of money. We, it was a lot of money.
Nashangaa mbona mweke tu mse pressure hiyo yote.
We mkiona mpaka Sonko akipiga magoti, Mungu wangu.
Jo, that money was a lot.
That is a
Ilishaachiliwa.
Mnahangaisha tu mtu bure tu.
Iliachiliwa. Ilipasemekana there's no evidence.
Was it how many? Ilikuwa millions of money.
Yeah.
Hey, millions of money mse.
Kama ni Sonko msee, hiyo do ni most.
Ebu let me check.
Ndio maana nikaa chini hivi napita karibu na cooperative naona Wakamba wengine wamegather hapo kwa group hapo wanaongelea story ya Mike Sonko. So ilikuwa labda doza Sonko.
Mkiona mpaka Sonko bana aliomba maana we.
Yeah. Hiyo do ni mingi bana.
Ndio ile majamaa online walianza kusema amesota.
That's a lot.
Sasa unashangaa.
Si unajua Equity ilikuwa imefunga pesa yake.
Walichezea nani ndio Equity ikafunga pesa yake?
Ndo inasema Mike Sonko acquitted of money laundering. Ah, ngoja si. Hii ni money laundering, achana na hii.
So that inaweza kweli frozen, it was frozen due to that just that small reason.
Kuna ile ingine
Money laundering.
atu pia ilisemekana mambo pia ya taxes.
Hizi mambo zake za kuepa shimo la tewa.
Yeah. Yeah. Saa zingine hizi mabanks zina frustrate. Yeah, like ndio maana mostly unapata eri to handle to cash.
Haukuona ya Tuju?
Hey, Tuju mpaka maana kasema hey, na nini
Raphael Tuju.
Hadi unalazwa.
akikufa amesema
Uliomba loan ya nini? Itwangaje? Is it 700 M or something? Just in 5 4 years imefika 2 point something billion. Hiyo ni insane.
700
hiyo ni interest.
Bank loan ifai kupanda hivyo.
Hiyo ni interest.
interest ya almost like
So unajua hiyo land yake ilikuwa masharp boy walipatanga pesa za nini? Itwangaje? Pesa za Eurobond, si ndio? So hizi pesa za Eurobond ni kama zikaenda wakataka place ya kuziwash kubuy assets.
Mm.
So Tuju akatumika kama ni statement mambo. Inasemekana since alikuwa minister that time, so yeye ndio akamtumia kama akwe the frontman wa kupurchase hii land in Karen with that amount, ndio?
Mhm. Mm.
Sasa si amepurchase iko kwa jina yake, loan imechukuliwa kupurchase hiyo land. Of course nobody has that kind of cash liquidity lying somewhere.
Mhm.
700 M is a lot of money just lying somewhere. So ikachukuliwa ikapurchasiwa, si ndio? So banki inajua ina nini imepatia Tuju pesa. So kupatia huyu msee do au Sharp Boys ndio wanamfinance pesa za kulipa bank polepole. But in real sense Sharp Boys ndio wenye wana own land ya Karen. So but sana nani ndio ako in paper as the owner, juu yeye ndio amepatiwa pesa na bank.
Land ya Karen. Tuju. We.
Sasa I don't know what went on, Sharp Boys wakaacha kulipa. I think ilianza time ya handshake hivi.
Mhm.
Sharp Boys wakaacha kutuma pesa, so interest zikapanda panda na Sharp Boys wakaenda wapi?
We. Kapaila up, kapaila up.
Nasikia loan nilitoka hata I think pia majuu, deal ilipigwa majuu ya kutransfer hiyo jina,
We.
ya ati Tuju ashashindwa kulipa loan ya hii place, sasa mfanya nini? Mshike hii land muitumie kama collateral. Sa Sharp Boys waka deal ikaisha majuu, so nani anaambiwa hii shamba si yako unless ukitaka toa hii pesa. Juu the land ishapanda worth yake sahii ni 2 billion na something, na ni kitu purchase 700, na hata hiyo bank, same same bank ilikuwa ikupatie 300 million ya kutengeneza sasa the inaitwangaje, the structure hiyo building sasa kama mall, whatever whatever business ulikuwa unataka kufungua hapo, but hawakumpea juu Sharp Boys walikataa kuendelea kufund.
Baadhi kukuwa in that position ni ngumu. Eish. Hiyo do. We.
So nani akaona venye these Sharp Boys walinyamaza hiyo time ya handshakes. Unajua Sharp Boys walikuwa na mashida mingi sana. So Sharp Boys wakakaa tu hivi chini kiasi, wakapata si sasa tuko fiti, status yetu iko fiti, hata sasa tuanze kutafuta mse wetu. Ndio hiyo. Lakini Sharp Boys ni wanoma, walipea mtu wetu wa ulcers. Ile ukae hadi unakuanga uko na nywele lakini nywele ikuna bwana.
People out here making money like no one's business.
Naweza kuwa natembea tu na msee hapa kuna mamita tu kwa simu. Naongei.
Hata kwa matu unaweza kuwa umekaa na passenger fulani ya kuna loan ya banki ya 20M.
Naongei, yako tu sawa.
Sasa utafanya nini? Hiyo safi shakuhit ujinyonge.
Wala. Kwanza ni mbaya. Kwanza iko ni loan wanakusukuma mbaya.
Hakuna kitu utajifanya. Huwezi do kitu yote. Hata wakichukua kila kitu, si itabidi tu ukae ndio kule.
Kwanza hiyo story ya auction nini vitu zangu za nyumba. Nyi mna auction.
Kuauction wa duka.
Mi by
Kuauction wa duka ni kitu ingine. Kuauction au kuna ule msee mwenye alikuwa amelia hii story hawa si hii credit finance walimfinance pesa ya loan ya lori.
the ule mjamaa man, walifanya mbaya.
Aki mwenye lori zake ile yeye ni mbaya.
Lori mbili.
Akakuja akalia na watoi hapo hivyo kwa hiyo place ya lori za loan.
Alilia. Wai!
Ai.
Walimrudisha lori yake.
Sijui.
Sidhani.
Sasa.
Walirudisha
Hiyo drama yote ni kwa sure tu ma politicians waliingilia to look good.
just for the picture.
Waliingia tu hapo to look good kumpatia nini, waoneshe ati wanamsupport nini, wapate makura zao. Wanampatia mani ndogo ndogo ndogo, lori yake arudishwe. Hiyo stuff ilikuwa mbaya. Umebakisha do kiasi alafu lori inakujiwa na credit plan manzi. Na ndio busy imeanza tu kufanya kazi.
Alafu zinakuja
Na una way out. Umepatiana pesa yote kupurchase lori.
bana.
Let's say probably your life savings was a million. Ukapatiana hiyo milioni na ukapatiana maybe land car collateral, ubuy lori ya 2.5 million.
Mbili.
Kaisuzu hizi za kubeba goods na nini nini, alafu ufike mahali biashara imekataa imekwama na umebakisha hizo zetu tunasema 150K. Credit loan wanakuja wanachukua hiyo yote. Nakumbuka ulishapatiana nini title deed. Pia hizo title deed zimeenda. Wataenda kucover interest yao.
Sometimes bana. Mi hata nasemanga kama sina do, hata heri nisikope.
Ay.
Kama sina do.
Kama wewe ni mfanyibiashara, loan lazima utaitisha.
Hiyo saa ndio shida, but now to the extent unaitishinga tu wenyewe unajua unaweza lipa immediately.
Loan will benefit rich people because they'll, through borrowing loans and spending their daily needs using money from loan, yeah? That's how they pay taxes.
Yeah.
Unaona? So in our favor. But wewe mtu mwenye si mdosi, wewe unafaa ufund loan.
Nilikuwa tafuta hii.
Yeah, but now so, another thing, yeah, ukipata mse anaweza kuokolea do. So like mostly unaweza pata huku nje kama business yako I go through fit. Instead of kuenda kwa watu wenye ujui, unajua they won't even feel sympathy for you wakiuza vitu zako. Hawana shughuli na vitu zako.
Haya, anataka kurudisha pesa yake kwa biashara.
Yeye anataka tu kurudisha pesa yake na ni hivyo. Ukipata msee anaweza kuokolea that amount of money na akupei pressure, be very grateful actually. Cause hata wewe utaona tu wenyewe, kama si msee singefika hapa hivi.
But unajuanga una hiyo time wanakujenga wamekuhanda, wakachukua vitu zako zote wameenda.
But there's very few. Kuna wenye by the
Okay, unasikianga vibaya alafu utalala mwezi zitapita, uta feel free. Hiyo pressure huenda tu.
Bana kuna the mwenye kama ni beshte yako amekukopesha do ama ni family member na kuharakisha na kuambia tu yenye unapata tu this amount wewe weka they loan.
Kupatia na mafamily member maloans mnaenda tu mnakosana kosana.
Kuna hii video nimeona.
Sasa kuna wengine mtakosana tu bure.
Inakuanga disaster juu kuna watu wengine tu ni washenzi.
Wana raise kitu kidogo tu washa raise issue.
Obvious.
Unajua uko na pesa yangu fulani wewe nilikukopesha hiyo biashara yako.
Si hata kuraise, kuna mtu mwingine tu yani ni mtu mbaya tu alipi juu anajua utamfanyia kitu juu ni family.
Sasa hiyo ndio shida tena.
Anakula pesa, ati si ni ya familia. Si ni ya familia, mbona nilipe?
Hiyo ndio by the way. Kama umeokolewa just return the arm.
Si hata utataka usaidizi wangu, si hata nilikusaidianga ile siku.
Ati si nilikuokolea.
So majamaa, kuna nilikuwa naangalia, nilikuwa natafuta search hii.
Ah, do yako inaenda.
There's this time, nimesahau hiyo nini, nimesahau hiyo kampuni. They lended a mama mboga nini loan ya kuendeleza biashara. That's so dramatic mwenye amechukua hiyo video because the mama mboga sasa amefika mahali ameshindwa kuanza kulipa. So they are coming, they want to repossess. And then it's like, munataka nyanya, mtachukua nyanya iende ilipe loan zenu alafu mniache ama nini? Nione mtu akiguza hii kitu. She was so mkali with these people, stating that nimekuwa nikilipa, unajua hiyo the fact that hiyo gari umelipa, I've been paying for so long, si ati nimekuwa nikimiss hii one second, hii time yenye inaanza kukua ngumu kwangu, mpaka mkinipigia sinawaeleza shida ni gani, nawaelezea, and then you people are not hearing.
Sasa unaweza lipa hata miaka yote.
Haya, kujeni. So and then it came out, you are viewing the comment section from the people, and then they're like, yeah, this credit company wanakuanga hivyo. They usually do that, and when they do that, wanapendanga hata watakangi kusikia. So far this woman is the only one mwenye ameweza kustand up to them, and imagine they left because of embarrassment.
Yeah, but they should be embarrassed.
Walikuwa wamekuja hapo, wamesimama na Probox, wamefungua boot, ready to load that Probox up.
Sasa vegetables zisalipe hiyo loan.
Unachukua mboma. Sasa hiyo ukichukua unajua,
Mboga unaenda kulipa, unaanza kuuliza ni mboga.
Unajua ikiwa ni duka ya malaptop mtachukua vitu.
yeah, but sasa mboga, sasa the mother there, and then she was just telling them something realistic, like, "I pay all that time, na ni time tu nalipanga, na ni time tu imenilemea kidogo, si ati sitaki kulipa, biashara iko chini, unajua ile kidogo napata siwezi waekea kaa sina ya kukula."
Laptop, magari.
Yeah.
Lakini wenyewe kama kuna kitu alisaidia watu ni hii yenye ati ukishaomba tu hizi credit loans, hizo utawekwa kwa CRB ukishindwa kulipa. Hapo naye alisaidia Wakenya wengi sana.
Walai wengi.
Saizi ni bank ndio unakuweka CRB.
A lot. A lot. Banks sijui wametoa wapi ufala gani.
Hapo naye alikusaidia mazi. Hiyo time wase walikuwa wanateseka mazi. Hatu mko na Tala, pesa ya Tala 10K umeshindwa kulipa nini mwaka mzima umewekwa CRB.
10K.
Ai, ulikuwa unawekwa CRB kwa pesa za ujinga hata 5K.
But another thing me
Like what?
Unasema nini manzi? Hiyo kitu ni tricky bana. Ilikuwa ina stress wa Kenya.
alafu
Wenyewe venye wenyewe ilitoa.
Yeah.
Watu walishangilia. Jizi ma credit loans zinakupatia. Imagine umeenda mahali unakopa loan kama 40K. Na pesa yenye inakuwa disbursed ni 28,000, hiyo ndio unapata.
Unashangaa hiyo 20K ingine imeenda wapi?
Aya, sasa hiyo 12K ingine, hiyo 12K ingine ati ndio interest yao wameweka hapo.
Hiyo ndio ya juu imeenda wapi? Alafu bado wanataka ukirepay
Speaking of that,
Na unajua umepatiwa hiyo pesa for how long?
una
7 days.
7. The fuck?
7 days.
kuna hii ya logbook.
Kwani
Hii logbook nilikuwa napeleka beshte yangu, tulikuwa tunaifanya na yeye. Mimi nilikuwa namfollow up to the process hiyo. And then so umepatia na logbook yako. Aya, kitu ya kwanza tena umewapatia mpaka they ask you for the logbook, and pia wanakuitisha bank statement ya M-Pesa statement yako. Ya M-Pesa statement is over a million, si ndio? But wanakuambia gari yenye unaweza pata ni ya 100,000. Hiyo 100,000 tena wanashindwa, so wakasema iteremshwe mpaka 63,000. So the person was so desperate, akasema, "Haina shida, nitachukua hiyo 63,000." Kwa simu ilifika kama 50,000. Ilifika kaa 50,000. Kisa na maana, si unajua they have to track your car? So they were like, hiyo pesa ya juu kwa hiyo 63 ni ya service ya gari.
Service gani ya gari mnafanya?
Service gani, Mungu wangu? Out of, and then the person is expected to pay 83,000.
83,000. So like 20K. No, like 17,000 on top of the 63,000.
Na unaona 63 ndo loan inasema amechukua 63,000, but in real sense amepatiwa 50,000. Hiyo ni 13,000 imekuliwa.
Isaf.
And another thing, yeah, mi
Na unajua unafaa ulipe in 7 days.
Siku 7 the
hata sijui.
Na ukichelewa after 7 days inapanda interest ingine, ati ukingoja for 2 weeks hiyo pesa ni almost double.
Another thing, na wanakupatia 2 weeks, wanakuja, alafu wanakuja wakuchote hiyo gari
juu.
Hiyo pesa ni almost double what you asked for.
because of 63,000 which you got 50,000. Another thing mnaongelelea pia about hiyo time ya nani, ya Uhunye, si ndio?
Na unajua ukienda kotini utashinda.
That time I have a friend mwenye tuko the same year, and then she's paying a totally different school fees than us. Like, na yeye ana government scholarship and ana HELB. Like, she's able to pay it, si ndio? Sisi right now, the new funding model, wenye tulianza na the new funding model, yani unless mzazi wako sijui anafanya ni milionea wa wapi ndo aweze kucater for your full school fees. I'm studying at the University of Nairobi, where per year I pay 240,000. That is per year. Now hiyo unaangalia mzazi hatawezana. As much as you don't want to be in debt, ni kitu inabidi sasa you have to be in debt because of that 240. And yet there's someone who deferred because ako ile system ingine ile ya mbele bila hata hiyo government sponsorship. No, I think maybe kama hata ako na government sponsorship, analipa around only because your n is a nini, inakuanga a public university which is kinda a little expensive than others. Analipa 50 or below 50,000 per year, analipa hiyo. Na unaona msee ana deni ya nini, ya nchi, Ya HELB. But us, even us tumeng'ang'ana, uko na HELB, uko na nini, you end up paying around 75,000 per year.
Stuff tu ni expensive. Sasa hiyo, sasa imagine, so huo ushapatiwa 28,000, 12,000 ni unafaa ni yao interest imebaki huko. You're supposed to pay back that 40,000 after 7 days. Na ukichelewa umelipa ati after 3 weeks, hiyo pesa imeincrement hadi 80,000.
Unashangaa kwani wanakaa wanafikirianga aje.
Hiyo stuff ni crazy.
Si hata okay, kama ni hiyo
Hizo interest rates ni crazy as it makes sense.
let's say hiyo ndo wanasema ati wanakupea 40K hiyo ya sawa basi give me a period of let's say like 4 months at least.
Na simu zitapigwa, utawekwa on auto redial.
Ama at most 4 months.
Unajua hivyo? Simu zinawekwa on auto redial, unaona private number imekupigia weekend yote.
Walai. Woo.
Mpaka ulipe. Wengine wanaweza enda hadi, if you know your rights very well, mnafaa ujue hawa wasee hawafai kuja place mpaka upakazi. Wenye wanakujanga ni bank ama wenye ulichukua kama hizo credit loans, sasa hizo zenye umeacha hadi logbook nini ama title deed.
Hao ndio mostly hukuja kukutafuta.
Hao ndio wanakuja, lakini hao hizi digital loans nini, terms and conditions ukiangalia hapo, the farthest they can do is call you uende wapi?
Ni masimu tu.
Kotini. Na bado kotini itakusupport, hizo interest rate ni crazy.
Uende kotini na wao.
By the very crazy.
Judge atakuja angalie nini loan ukipatiwa ifai hata kukua 50% of your salary. Yes.
Yes.
Yes, by the.
Watanegotiate waseme, wewe kusema mashida yako, judge anaweza kuja aseme sasa juu tumeona shida za huyu msee, huyu mtu atalipa 3000 per month mpaka alipe deni yote.
Yote.
Na hawa hawataki hivyo.
Yeah.
Hawa wataka pesa yote iishe.
Pesa yote iishe.
So unajua sasa watu wengi unajua wanaonanga kotini wanaogopa.
Oh, which kama ni ku
Unaogopa juu bado unajua lazima ulipe lawyer. Kama huna, government ita provide one for you.
Na hiyo government provide bado unalipa ama?
Utafika huko. Hapana, hiyo sasa si ni free way, hata huna pesa ya kulipia gari.
Mimi ni private tu lawyer, mi sina lawyer. Mi sina.
Wewe uko na lawyer?
Mi sina. Ama I can be my own lawyer
My
Most Kenyans
actually.
friends wenye mnasomea law ni nyinyi nategemea.
hawana lawyers.
At least I say I have a lawyer.
But then niko na biashara nasomea law. Yeye ndio nangojea actually.
Anyways, yeah, that is the reality of loans in Kenya.
Nyi mnaona lawyers wakiwa itolewa na wakaitolewa job na AI.
Speaking of something about KRA, did you realize that Sawe, by the way, it's a good performance from him.
Huyu Sawe mwenye alipatiwa nini 8 million na bado na tax na mgoja.
Alipewa 8 million and also I think he earned a total of 48, around let's say 48 million, 48 or I don't know, is it 24 or something million? And then I don't know if it is 24 or 48, but tax yake ni 18 million.
Tax inakuja 13M.
KRA wanangoja. So in short, jamaa amejibuyia hiyo gari.
Like why?
Hey, why?
Amejibuyia Ruto kutoka kwa Ruto.
Mnakata aje hiyo tax yote bana msee?
Eh? Like 18 million.
Yote like wana plan bado hujaingia bado wakuambia ati kata.
Hiyo ni ufala bana.
Mi hata nibaki US.
Pesa kama hizo za kupewa zinafaa kukuwa untaxed bana.
Yeah.
By the hizo zinafaa kuwa untaxed
Wow.
Zinafaa kuwa juu bado utalipa ukibuy vitu.
cause why? Bidii ya mtu msee si ni okay.
The black tax yenye ujua hizo sasa, and then like KRA is just there waiting for you.
Si ndio?
You have been awarded 8 million, so wanangoja. That is even not even double the money. It is how many? It's like two, yeah, it's
Na mwenye leta hiyo story ya tax alikuwa anafikiria.
Eh, si
double plus 2 million extra. But either guys, it's life.
hizo 18 yote wanaenda kumkata, so jamaa ata receive 22.
It's the country that we are in.
So in short, president amempatia gari, amempatia Prado ya 8 million. Lakini president anajua hii pesa itarudi.
By the way narudi tu kwake.
Na ata make sure KRA imerudisha hiyo pesa.
Ai, mi heri nipewe zikiwa cash, mkujie cash kwangu.
Unajua hata saa zingine, unajua saa zingine ukifungua biashara na jina ya biashara yako inatumika kufanya biashara za kuimport vitu. Before u agree kufanya hiyo kitu, piga hesabu ya 16 VAT tax ya nini, piga nini inaitwangaje? Tax rate ya pia ya KRA yao wenyewe, hiyo yenye unakatwa hiyo 36, piga hiyo yote. Piga hadi pesa ya nini inaitwangaje? Legal fees in case kuna shida 10% kwa hiyo biashara. Aya, weka pia ndio sasa, weka interest yako pia hapo ni kama another 10% mtu akitumia. So total una ensure kenye hao watu wana earn unapata 50% cut juu wanatumia biashara yako 50 to 60. Ili ndio wakikuja knocking at your door at these guys were importing things zenye wewe huko import, hata at least ulisharika, uko na pesa za kwenda nini ya kulipa KRA na ku avoid drama mingi.
Sharikao.
Juu KRA ni stress kwanza kama una own kampuni.
Kwanza kampuni.
Kuna mwingine kampuni yake ilitumika na KRA bwana. Hii ikuwa ka import goods. Hao wa China wanachezea Wakenya wengi.
Waka import goods worth 100. KRA inakuja kwake inamwambia ati we unatuown 20 million. Na huyu jamaa yeye, hii ni fraud ilifanyika, yeye hakuwa import hizo vitu zenye zinasemekana.
Yeah.
So alienda kotini na KRA, ndio KRA wakaambiwa na koti wachaneni na huyu jamaa, huyu jamaa hajai import hii kitu. KRA wanarudi pale Times Tower wanasema hii haiwezekani. Hii lazima turudi kwa huyu jamaa, hii pesa alete tena. Wanamtumia tena email, unafaa ulipe hii pesa, la sivyo tunakuja huko ku auction biashara yako. Huyu msee anarudi kotini, koti inawaambia tena huyu msee yuko liable kulipa hii pesa. Nyinyi ndio mwende mtafute the real culprits, mwende mtafute hao watu wenye walitumia hii kampuni kuimport hizo goods, hizo magari, ndio mutax. Look for the real culprits. Wachaneni na wenye wana try ku earn their money legally.
Anyways, guys, know your loans, know where you are getting credits. Soma venye how that credit company handles people ukishindwa before you.
Unaona hii ya MP?
Nini?
Unaona hii ya MP? MP anaambia, anaenda mahali akopa loan kama 10 million, si ndio?
Yeah.
Mafika ground amehire magari kama 5, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Magari kama 5 hizi kupa for your campaign period ya kitu kama 5 months hivyo per day, kila kitu total 1 year. Hawezi kunyonya kitu kama mita, si ndio?
Mm. Mm.
Haya, unaenda unaingia huko kwa credit loans za bodaboda. Tisha bodaboda kama 6 7.
Mm-hmm. Uh-huh.
Pea watu wa bodaboda kwa kila stage wenyewe unajua wana boda wanateseka.
Mm-hmm.
Yeah.
Wape hizo bodaboda, si unajua umenunua on credit, utalipa lipa baadaye.
Mm-hmm. Yeah, true.
Yeah.
Haya, enda kwa walevi, kwa baa zote huko. Waachie, wanunulie pombe hapo waenjoy.
Chukua yenye unataka.
Na umake sure stories zenye wanapiga, we jina yako ndio inasemwa na inasemekana akuna millions of money za campaigns, si ndio?
Mm, mm-hmm, mm-hmm.
Yeah.
Story ishike, tafuta mama mboga. Hizo bag zenye wananunua kila asubuhi haiwezi kucost kitu kama hata per day chwani.
Mm, mm-hmm.
Yeah.
Wanunua hizo vegetables wape bure wauze.
Mm.
Bana.
Wajienjoy. Umake sure jina yako ndio inasemekana. Na unajua pia umeacha walevi wapi?
Baba.
Umeacha walevi kwa baa wakisema uko na millions.
Uko na millions.
Yeah.
Jina yako ndio
Inasemekana.
Inasemekana.
inasemekana. Enda kwa ground ama youth waachie 3K, 3K, 3K.
Three, uh-huh.
Una make sure tu per day ni kitu kama 60K. Hapo si umetumia kitu kama some total hizo vitu 1 year yote ime account to around 7 million.
Mm, mm,
Uko na 3 million, si ndio?
mm,
Yeah.
3 million GK. Ukisha vai hiyo kiti ya MP, seti si lazima hata upate.
mm,
Hata ukikuwa second runners up ama third runners up, unaweza enda parastatal.
mm.
Parastatal inaweza kupatia ngapi? 1.5 million per month.
Yeah.
Utarudisha hiyo pesa. Au watu wako na hizo pikipiki za bodaboda. Au watu wasumbue na watu wa credit walipe mdogo mdogo.
Yeah.
Si uliwatafutia form.
Yeah, uliwatafutia pombe.
Wacha watafute unga ya kulipa hiyo credit.
It is the game that matters. It is how you play the game, my friend.
Yeah.
It is how you play the game.
Sasa ski ya president na ya governor ndio
Organization.
The worst.
saa ngumu juu inahitaji billions of money yenye si kila politician ako nayo.
Billions, hata hitaji ama hundred of million, true.
Yeah.
Exactly. So enda kopa 10 million.
Mm-hmm.
Enda jina yako isikike upate kazi ya parastatal. It is business. Alafu uko hapo una expect kuwa MP aenda kukutetea.
Hey, hey.
Na amefanya biashara, anafaa lipe 10 million.
Yeah.
And it's a wrap. That's all for today. See you next time. Subscribe.
Adios muchachos.